Imeanza kuleta utata. Watu wengi wamejiuliza kwamba je, ni kweli haya mambo yanayotokea ni ya kweli? Ameweka katika ukurasa wake wa Instagram, Insta story, napokea meseji nyingi sana, mnahitaji counseling, mnahitaji nitenge muda wa kuzungumza na nyinyi, niwasaidie kimawazo, msongo wa mawazo, umelogwa au unasumbuka na magonjwa au maskini, umekata tamaa na maisha, naweza kukusaidia mawazo na ushauri hata. Sasa hii sentence kidogo imewapa watu shida. Hakuishia hapo, akasema kwamba hata msaada wa kukupatia uwezo binafsi hata wa kifedha pale unapohitaji, lakini hii nafasi ya kukaa karibu na mimi na kupewa kila mnachokihitaji ni wale waliolipia 150,000 kujiunga na grupu la kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza itakuwa ni 200,000. Ukilipia unapata nafasi ya kuzungumza na mimi, unapata huduma za kutibiwa kama unaumwa ugonjwa wowote ule wa kichawi au wa kawaida, lakini pia na kuonyesha njia za kupitia ili ukutane na utajiri. Maamuzi ni yako. Hii ni moja kati ya Insta story ya kwake Chief Godlove ambayo watu wengi sana wamekuwa nayo wakiwa wana react kwa kile ambacho amekiandika. Ipo wazi kwamba kipindi cha nyuma kuna watu walikuwa wameshatengenezwa kwenye grupu na baada ya muda mfupi akawaondoa akawaambia kwamba waongeze pesa. Sasa ngoja tuone, je, kuna watu ambao watajiunga kwenye grupu kwa ajili ya mambo haya? Basi yote nitakayokusogezea hapa ni kwa ajili ya kukupa wewe hapa habari njema au habari zote zitakazoenda kutokea katika mitandao ya kijamii. Na hii ni Harmonize News. Bye bye. For